Sukuma. Hatuonani? Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa unenuliniwela Bwana Yesu asifiwe. Natebelile hali ya Bwana Yesu asifiwe. Hali.
Hivi Wasukuma mna shida gani? Unajua Msukuma, hata mwanzo nilikwambia. Unaona? Kwamba sisi wachungaji tupo kwa ajili ya kutafuta kondoo waliopotea. Na watu waliopotea katika Bwana ni wewe. Hivi unaelewa hata maana ya hii tasbih au unavaa kama pambo? Sijui Wasukuma wa Katoro mna shida gani? Mmepewa neema kubwa. Tunaona mtandaoni mnaonyesha ufahari wenu wa mapesa, lakini hamjapata bahati ya kumjua Mungu. Na hilo ndo tatizo la Wasukuma wa Katoro. Unajua mtu mwenye tabia za kuchunga ng'ombe huwa inafika kipindi anapotembea anahisi anachunga ng'ombe. Kwa maana mtu anayechunga ng'ombe huwa anapenda kuzungumza na ng'ombe ili hali hazimsikii. Na hiyo ndio imekupelekea wewe unatembea barabarani ukiwa unaongea. Shida nini Msukuma? Hebu niambie.
Ila uliteba baba nakurolaga kale sana kwanja kunikejeli baba twitebile.
Yaani nashindwa kuelewa Msukuma kwa nini umekuwa ni unajua nimeanza kuhubiria habari za Kristo toka mwanzo. Unakumbuka kuna siku tulikutana ulikuwa hivi, unaikumbuka ile siku ulikuwa umelisha kwenye shamba la yule mzee Mabula?
Nakutaka nikupige kipigo cha mbwa mwitu. Utaki
Unakumbuka?
Baba unitebile hene. Ila hene uligwa baba hatujuani. Yani kwanza nakuheshimu sana. Nosembaga niba nuyomba na Kiswahili wanitwala nija wakati unena linsukuma.
Baba, katika jina la Yesu, naamini upo mahala hapa na unanisikia.
Uligwa baba tukwibamba tukwitura ubebe uli na shida giki uli nzala. Karibu kwangu nije nikupe majunia ya mchele.
Mimi naomba tuombe, naomba tuombe kwa ajili ya siku ya jioni ya leo, kwa maana ya kwamba nimeonyeshwa nilipokuwa natoka nyumbani kuwa nitakutana na Msukuma na nitamhubiria habari njema. Hivyo naomba kwa nafasi ya pekee aliyonipa Mwenyezi Mungu kutangaza neno la Mungu, tuombe hata kwa dakika 2 Msukuma.
Uligwa baba. Nidegelekage baba angu wanije jambijaga. Uli akuniheba masala. Ninga goko nachanganywa na Diana lakini bado uko pale naleko utunidegelekaga mihayo yakwelaga gete uligwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama binadamu wanapotea kwa kukosa maarifa, na huyu ni mmoja wa binadamu ambao wanapotea kwa kuomba.
Saizi ile ye ntakwiye hamo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, na kuomba tenda muujiza, tenda katika jina la Yesu, katika
Ila hene ila hene unitebile.
Nakutaka nikupige kipigo cha mbwa mwitu.
jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza upako, tunatangaza neema ya Mungu kwa siku ya leo, tunatangaza katika jina la Yesu.
Utaki
Toka, toka shetani, toka shetani, toka shetani, ushinde
Nakopolele. Nakopolele. Oligwa.
katika jina la Yesu, ushindwe.
Oligwa unikome kabisa wewe, change kabisa wewe. Yani nalengo nachanganywa kwa na Diana hange na maya nalewelwa kwa jina la Yesu. Sarau gete aho michango kwa tolechanga na ja makanisa nonako muhubyo nalayombe. Ulu tulayombe yabi kwa jina la Yesu. Nobulaga munhu nokatunda.